Manifest kingship. Kuna vitu hautafanya, kuna vitu lazima uache, kuna vitu lazima uembrace, kuna maisha attitude utachange. Kuna attitude utachange. Kuna mkutano tumekuwa tukipanga, so umefika wa Jones, Bishop Noel Jones, itakuwa Uhuru Park. Tulikuwa tunafikiria itakuwa KICC, tukaona itatosha, na prophet anaitwa Juneta Byram somebody. And then kuna Harrison Ng'ang'a wa Kenya wetu atakuwa mmoja wa wanenaji among several other people. Itaanza wiki ya tarehe 12 mpaka tarehe 15. Kama utaweza kupata time ni unaweza attend, tutakupa details, maana already kwa planning committee kuna watu wanaopanga mambo ya media na publicity wameanza kutangaza. So nafikiria ziko nje, kama hujapata utaisikia iko kwa ma TV. And we thank God. Jones anaitwa Noel Jones, Junita Byram, that team ni prophet, huyo mama ni prophet. Jakes ndio tulikuwa tunapangia but hayuko available, so huyo Noel ndiye anakuja, huyo bishop. Fungua nami Colossians chapter 3. Maisha ya priest. You can't be a king and be a priest na uishi. In fact, even the vitu vinavyo associate na wewe vinatakiwa visupport priesthood office na visupport the kingly anointing that you have. Even the things that are associated to you, including people. The moment, na hii si king, huyu ni president. President is so junior. Ukitumia political offices, a president hawezi match na king. King ni kama hawa tunasoma wa Bible. A president ni junior kwa a king. But one thing niliona wakati President Moi anatawala, maana Moi ndiye niliona sana, hata Kenyatta, although Moi ndiye niliona sana. Sikuwa naona akina Gideon wakiwa mtaani tu anywhere. Huyu Gideon Moi. Jonathan ndio tulikuwa tunaona juu ya Safari Rally. Anatokea tu wakati wa Safari Rally ndio unajua Jonathan Moi ako kwa ile timu ina race na magari. Wengine hukuwaona. Maana kuna even things that are associated to you, attitude yao towards the office you are holding, it should change. Aida na Raila haku become president, but Aida niliambiwa she used, alikuwa anafundisha Kenya High wakati Raila anafungwa, serikali ikamfuta juu ya siasa za Raila, wakamtupa kwa street. So alisapotiwa na some people ndio awe sheltered. Nikawa naambiwa alikuwa anaingia Gikomba, anachokora tu mtumba kulea hawa akina Winnie, ananunua omena huko Gikomba kwa quantity nyingi juu hawaharibiki haraka, unaweza store omena for long. So atakuwa anachota, anachemshia watoto, siku inapita, anasiaga unga.
Just normal life. Siku tu ya kwanza Raila alisimama kura kama presidential candidate, hizo vitu zote ziliwekwa full stop. Aida akakaa ni kama ajui Gikomba inakuanga mahali. Maana even there are things that must shift to match the office. So the moment ana become, hata Rachel Ruto, she cannot just walk kwa mkutano ya wamama mahali the way she used to go kwa anaita prayer and intercession. So watu wanajiita hizo zilienda wapi? The office aliingia haimruhusu, maana ako na security, ako na magari, ako watoto hata wa president wetu. You will never see them mtaani. They are not allowed. Watadunisha, they demean that office. Sasa Wakristo wengi kanisani, and this is the saddest story, we never take our position in our attitudes, in our speech. Hutasikia Rachel Ruto akitamka mpaka watu wanaandika mtandao, ambia bwana yako, you will never see her akiwajibu. She is not allowed to. She can speak a word na itachukuliwa. Mtoto wao alijaribu, Shalini, nafikiri anaitwa Shalini, akajaribu kujimeshana na Gen Z wenzake. You saw the reaction. She went prrr. Hata vitu alikuwa ameposti kwa mtandao zikawa pulled down. Mtu atamwambia, "What are those things you are posting? Pull down." Huyu Fanis kwa Gospel Alive Church alikuwanga anaweza forward anything. Nikamwambia, "You are not allowed to. Huwezi forward tu kitu. Ukiforward kitu lazima kiwe so important kwa watu wanani hapo." So unaweza ona ameposti kakitu, muwe careful kuhusu security issues, something that is beneficial. You don't just forward. Kwanza una forward ya nani? What if imetoka kusimuni na imekuja watu wasome waingiwe mawazo ya kishetani and then ishaenda na imetoka kwa ofisi yangu. Even people who work in the office are not allowed kuenda tu wakipayuka everything. You demean the office. So you are a priest and you are a king in two in one. Nataka uinue your left hand ushout, "I am a priest and I am a king." Two offices in one. Priests were allowed to do certain things. Priests were allowed not to do certain things. Priests pia wao pia wako restricted. Priests are restricted. You don't do what you please. When Jesus told Petro, Jesus akaambia Peter, ulipokuwa mtoto ulikuwa unaenda kule unataka, unafanya kile unataka, lakini kuanzia leo itabidi mtu akushike mkono. Ni Peter anaambiwa na we don't see mahali Yesu aliweka mtu amshike Peter mkono. No. Attitude, maeneo ulikuwanga unaenda freely, itabidi uconsult. Should I go? Should I speak? Should I keep quiet? Should I react? Should I fight back? Mtu amenitusi. Should I fight back? Anakuambia, yeah, fight back. Fight for your name. Fight for your position. Fight for your family. Mbia wewe utaniletea. So you do the priesthood consulting Mungu in the holy place. And then anakuambia what you do when you come out. So kama ni kaka mtu kalikuwa kanani, unamwambia wewe utajifunza kuheshimu watu, utafanya hiyo hapa, utanifanyia, utaniheshimu kiasi. And then mtu anashinda na unasemanga umeokoka na unanijibu hivyo, ambia nyamaza, enda kuzimu na wokovu wako. And then kuna wakati you go and declare peace.
Nashangaa, are you the same person? Unaenda ukicheka, anakutusi and you are laughing. Anashindwa what type of a person. Unamchekea hata oh, mimi ni mjinga hivyo. Yeah, kila mtu akanakuanga na kaujinga kake. So hata wewe uko na kako na hiyo umeona ni labda ndio ujinga wangu. Unaona hao watu umekaa nao, kila mtu anakuanga na kaujinga tu. Halo, usifikirie wewe ulifika, mtu anaweza fanya tu kaujinga, usishangae. Unagonga mtu hata yako ni vile haijaonekana mahali. When you are making decisions and taking actions, kuna actions you make inasema you have acted foolishly. Hata God can tell you, you have acted foolishly. Umefanya kaujinga hapo. Aliambia David, I think aliambia akina Saul. So kila mtu anakaka. Haya, hiyo tuende hapo. New Testament, Colossians chapter 3. Usiishi hii maisha if you want to be effective. Number 1, your position. Ndugu yule John alikuwa anatuongoza akasema declare your position. Hiyo kingship, ama ni nani alisema, one of them, either Enoch ama John. Tuanze tu na verse 1, tusomee verse 1. Meaning the shift of your mind to embrace your position. Ndio hatua ya kwanza ya maisha ya mtu ambaye ni priest and a king. The first thing, you shift your mind, you shift your focus, you shift your attitude to embrace the new position. Aya, soma.
Since then you have been raised with Christ, set your hearts on the things above, where Christ is seated at the right hand of God.
Amen. Since then, you are raised together with Christ. Since then, you are raised together with Christ. Since now you are raised together with Christ. Sema, I am raised with Christ. So the Bible says in Philippians 2 verse 2 or so hapo, let this mind, attitude, let this mind that was in Christ be also in you. Who did not consider what? His position as God, but he came and became even lower than man. He became a man and even lower than a man, and unto death, that was going below a man, humbled himself to the death of the cross. And now God has given him a name that is above all other names. That at the mention of the name of Christ, at the mention, just mentioning the name. Now here the Bible tells us, let that mind be in you that is in Christ. He holds the highest office, King of Kings. You are one of the kings. So he is King of Kings. I am a king. You are a king. There are other kings. We lift him and declare him King of Kings because we are kings. Not kwa sababu ya akina King Charles. Si akina King Charles. He has nothing to do with King Charles. Kama King Charles na Freemasons ni Freemasons. Kama King Charles ni mtenda dhambi, kingdom yake ni ya shetani. He can't be king of kings mpaka wicked ones.
He is king, maana he is ruling, he is coordinating us. Ni kama an archbishop coordinating bishops. An archbishop, he is a bishop of bishops. He has nothing to do with watu wa shetani. They have their king. So many of us misinterpret kumaanisha tunapomtaja King of Kings tunafikiria other kings huku nje, hata wale waabuduo shetani. No, he has nothing. They already have their king. Shetani ni king wao, ako na kingdom yake. Sasa Christ is King of Kings, maana sisi position yetu ni kings, na mtu aseme amen. Embrace your position. Don't transfer your position. Nilikuambia hivi, ukikaa kwa your position inafichanga your weaknesses. Wengi kwa sababu hatukalii position. That's why hutakuta watoto ama Mama Rachel anazunguka kwa mrenda, anajua ni mtu anapenda mrenda. Alisomea Butere kwetu. So Butere mrenda iko inakuanga juu mpaka kwa shule watasaviwa mrenda. Tomo ulisoma shule kama hiyo? Butere wanasabu hata kunde, wanasabu si sukuma na makabeji. Hata cabbage huko hazikuangi sana. Ni hizi. So hizo mboga ndio ziko available kila mahali. Isaka watatolea watoto wakule juu ziko freely available. Cabbage utaenda ununue nyingi, pesa nyingi. So mama huyu, the office she holds na familia yake, it is not only ya Ruto, ni familia, office ni ya familia, lazima walete heshima. She cannot just go everywhere. What I'm saying is this, ya kwamba, wacha niachie hapo. So one thing believers we need to do to embrace this office ni ku understand your position. Kuna jamaa mjukuu wa Sauli, Second Chronicles chapter fulani hapo, ama Kings, I can't tell which one, utaangalia. Anaitwa Mephibosheth. Wakati Mephibosheth alikuwa kiwete, crippled na miguu yake yote, ni mtoto wa Jonathan. So David alipojiestablish kwa kingdom, akakumbuka Jonathan alimsaidia sana wakati baba yake anatafuta kumuua. Maana baba yake alikuwa nao ameacha kuserve Mungu kama king, ku make God be his king of kings. Sasa ni kama anaserve shetani who wants to kill David. Jonathan akaprotect David until David sasa ako established, asha win Jerusalem, amemaliza Jebusites. Akawaza siku moja, je, kuna mtu katika nyumba ya Sauli nimtendee wema kwa ajili ya Jonathan? Kanisa, Bwana asifiwe. Naweza hubiri hiyo kidogo, lakini upate tu point. David anauliza, je, kuna mtu kwa familia ya Saul nimfanyie wema? Na huu wema hata kama hawaku deserve, sifanyii wao, nafanyia Jonathan. Kuna maisha unaweza ishi itarudi kwa watoto na watoto wa watoto wako. Niguzie neighbor, mwambie be careful how you live. Be careful how you treat people. Kila mtu hata huko nyuma, ambia mtu be careful how you treat people. Tulimaliza kesi ililete shida huko kwetu, shamba yetu na shamba ya majirani, Pastor Ben wa Redeemed ya Kware, ndio tunapakana na wao. Nyumba yetu ni hivi, shamba yao ni hii. Sasa hiyo stretch yote 9 plots zikapatikana, wakaclaim ziko kwao, wakaenda kotini na wakachukua lawyer na kesi ikaanza. Wale walikuwa wanajenga wote walisimamishwa isipokuwa mimi.
Yeye akaja akaniambia, ninajua mahali pesa yako inatokanga kwa magoti, siwezi guza yako, tunaheshimu mafuta, wewe endelea kujenga. Lakini hao wengine kwa hiyo kalaini corridor wote wakakatazwa na koti, kitu ikasimama, kwezi zikaendelea. Surveyor wakakuja wakapata hizo ploti zote ziko kwao. Surveyor ameprove, koti iliorder surveyor afanye aconfirm, akaconfirm kotini ziko kwao. Walienda wakapewa eviction order, hao watu wote tutoke. Mimi singetoka, lakini wengine wote watoke. Eviction inamaanisha tingatinga. Pastor akanikujia akaniambia, wataamuka, they are not even talking to us. Tushapewa eviction order, ndio hii tushawapatia copies. So na waongei. Tutaamuka siku moja mkute tingatinga ikiangusha hii corridor. Nikaambia, can you do that? Sema yeah, koti legal. So tumeenda kotini. And then hiyo mzozo, and then tukajipanga, ikasemekana sasa badala wapewe hii, wapewe plots ziko huko katikati huko ndani, wahesabiwe equivalent zile hazina watu wapewe. Wakakataa, wanataka cash, walipwe pesa cash. I'm talking about you can do kitu leo. Nilienda kwa pastor, kaambia wewe ndiye una represent familia, ukiguza hii nyumba ya huyu mzee na ule mwingine na ule mama pale, imagine, wachana na mambo ya lawyer, wachana na mambo ya sheria, tuongee ujirani. Miaka 10, 20 huko mbele, mtoto wa huyo mama watakuanga unapita hivi, hata ukisema Bwana asifiwe, wanaona yule alitubomolea nyumba tukaangukiwa tukaishi kwa baridi. Consider hiyo. Kumbuka watoto wako miaka kukuja watakuwa mahali, hata kama ni huko Eldoret, kuna siku watabomolewa nyumba. Consider hiyo. Tumemaliza. Pastor aliyakubali kuchukua mapesa hizo plot, not pesa, akasoften kidogo sasa akani, and people didn't know behind the scene we are doing vitu, unamuonyesha reality. You can be remembered. Watoto wako na wajukuu. Mephibosheth hakuwepo wakati baba yake anasaidia David. Amezaliwa akapoozwa na walezi, alipoozwa na wenye kumlea. Niguzie mtu mwambie, chunga wanaokulea. We are talking about kingdom attitude. So David akasema kuna mtu nifanyie wema kwa ajili ya Jonathan. Kuna watu wanaweza fanyiwa, kuna watu mnafanyiwa mambo hata leo, iwe ni Mungu ama ni watu. Mungu anawaamrisha wakufanyie mambo, si kwa ajili wewe umeomba sana, wewe unajipiganga kifua hapo, una associate na wewe. Inaweza kuwa shosho yako ndiye alifanya kitu na Mungu akaweka katika, akasema nitakumbuka watoto wako siku moja. Inaweza kuwa ni yeye aliomba, ni yeye aliomba. Wacha wewe unayoomba ni sawa, anakufanyia pia yako unayoomba, but usichukuange yote. Mungu anajua si wewe, si wewe. Pengine ni mama yako alililia Mungu akamwambia, please, hao watoto wangu sitaki waishi hivi hivi, na Mungu akajiweka. Mama anaweza kuwa hata ajikumbuki, and then you are here enjoying vitu kwa ajili ya Jonathan. So Jonathan yule Mephibosheth akawa anaishi Lo Debar. Nikienda kanisa ya Pastor Kere wananiitanga Lo Debar. Sijui kama hata nikitokea hata wengine tunakutana kwa njia Lo Debar. Maana nilihubiri kwa revival hii wiki mzima hii message ya Lo Debar, nikiwatoa Lo Debar.
Niliwatoa Lodebar na walitoka mahali pa kudharauliwa, mahali pa chini. Mtoto wa king, mtoto wa prince, mtoto wa ufalme wa Saul ameshuka kiwango, anaishi Lodebar. That's how low. Imagine mtu ambaye anatakiwa awe around the throne, somebody who should have been a king, ako crippled, position yake imekuwa crippled, miguu yote. When you are a cripple kwa miguu yote, you will need watu wengine. Anything you do, you depend on other people. Usikubali kuwa crippled in your life. Spiritual life you can be crippled. Unajaribingi kujisimamisha, wanajua huwezi simama, kuna mahali utaenda. You will need our support. Na they can take advantage of that. Sit on the throne. So David akaitana Lodebar, Lodebar ya Dandora. Pastor Lavuta, John Lavuta akaenda, kuna revival ilikuwa inaendelea wiki mzima. So Pastor Lavuta akaenda kuhubiri on Monday. Mimi nitakuja Wednesday niendelee mpaka Sunday. Sasa akihubiri nyoka, maana ni kamakuti wanaabudia. Hapa tuliabudi, John, Pastor Ben alituambia jana, Masai mwingine anaitwa Lazarus, siku hizi ni Muamerika, alioa Amerika na akakaa huko, anaitwa Lazarus Masai, pastor wa Embakasi Redeemed. Kabla mwaka aende huko, ni yeye alipoenda ng'ambo ndio mwaka akatoka Mathare akaenda Embakasi. Sasa Lazaro akakuja kwa ile kanyumba kalikuwa hapo, moshi imetoka kwa mama mwingine hapo, vumbi imejaa kila mahali ya red soil, ndio tumemwaga kwa floor. Masai akasema mnaabudia kwa jeneza, mnaabudia kwa jeneza. Ninatafuta huyo Masai akuja aone where we are. Maana alifanya tukamove, alifanya to move. Alifanya nikaambia akina Pastor Ben huyu na Oyugi na Kadhogo, maana Kadhogo alikuwanga fundi wa mawe na Mungai Baba Ng'ang'a. Nikawaambia mtakuja hapa, hatuna pesa, tutajenga wenyewe hii kitu, tubomoe tujenge. And it happened. You refuse watu kukucripple. Anaona jeneza, sisi tunaona kanisa, but alitutoa kwa jeneza. Tulikuwa tunaabudia kwa kajeneza. Hawa wa Dandora walikuwa wanaabudia Lodebar, nyoka kwa makuti huku juu. Watu wakatoroka, Lavuta anahubiri, watu wakatoroka kanisa, akawaambia kujeni, ni nyoka tu tutaua. So mkutano unasimama, mhubiri aache, tutafute vile ile nyoka iko kwa roof inatembelea kwa hizo truss ziko hapo kwa makuti. Ni nyumba imefunikwa na makaratasi na makuti, and ndio kanisa iko na mambao kando kando. Na sasa nilipoenda nikawaambia mambo ya Lodebar, maana ndio watoke Lodebar, na walitoka. Si kwao, walikuwa wamerendisha wakaenda county inaitwa Council Hall za Dandora, wakaenda walipe huko, wakae huko. Council, kulikuwa kuna hizo hall za county council, city council ziko huko, ndio walihamia. This is what I'm saying. Huyu jamaa akatolewa Lodebar. Mtu who is supposed to be sitting on the throne, maisha imekripo yeye mpaka ako Lodebar, mahali pa kudharauliwa, mahali pa chini, huko ndiye amewekwa. David anatafuta, anauliza hakuna mtu nimfanyie wema kwa ajili ya Jonathan. Wakamwambia kuna mmoja lakini ni kiwete. Kuna mmoja lakini ni kiwete. Kuna mmoja, hebu sema kuna mmoja lakini ni kiwete. Leo nimekuja kuambia watu, kuna watu hapa ushasemwa kuna mmoja, lakini kukaongezwa kitu. You are not in your rightful position. Kuna mmoja lakini, kuna mmoja lakini, kuna mmoja lakini, kuna mmoja lakini anatembea na nguo ya matambara. Kuna mmoja lakini hana kitu. Kuna mmoja lakini anakuanga amesota kila wakati. Nimekuja kukuambia kuna mmoja lakini Hebu ongeza, kuna mmoja lakini hajasoma sana. Kuna mmoja lakini wazazi walishindwa kumlipia university. Kuna mmoja lakini wewe ndio tumekuja kukurudisha mahali pako. Na kwa ajili ya hiyo lakini imekuweka Lodeba, chakula cha Lodeba, mavazi ya Lodeba, viatu vya Lodeba, kuongea ni kwa Lodeba, culture ya Lodeba, vitu vinavyofanyika Lodeba. Kuna mmoja hawakosi mtu, kunaye, lakini anaishi mahali pasipo, mahali si pake. Kenya tumefanywa kuishi mahali si petu. Hiyo biashara unafanya si yako, hiyo ni imeletwa na serikali. Usifanye biashara ya Ruto, fanya biashara ya Mungu. Kuna mmoja lakini uchumi umemweka biashara mahali fulani. Tumekataa, tumekataa. Shule yako inatakiwa iwe imeenda level, uchumi umeweka pale. Najua una hujui hiyo. Mzazi anang'ang'ana kukulipa school fees uendelee mbele, kwa sababu mzazi anakatwa pesa zingine, and you are struggling tuishi. Unafanya shule inayoenda vile watu wengine walio serikalini wanafanya. Hatutangojea, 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 hatutangojea mambo ya tamu zao. Kuna moja lakini tunaondoa, hatutaishi position wanatuweka. Mtu aseme amen. Kuna mmoja lakini kweli David hakusikia hiyo, akasema mlete. Hebu niguzie mtu, mwambie mlete, mwambie Yesu ameitana uletwe. The King of Kings amesema uletwe. Haijalishi kule wamekuweka huko Lodeba, haijalishi uchawi wa kwenu umekuweka Lodeba, wakakuwekea viwango, wakasema hapo ndio utaishi. Watu kama wewe, watu hawezi jisaidia. David akasema uletwe. Hebu leo sema Mungu ametumana niletwe. Nimekuja kukuita, unaletwa kutoka Lodeba. Wewe ni king, wewe ni priest, hawaishingi Lodeba. Ha! Hawaishingi huko. Raila alikuwa MP wa Kibera. Kibra ama ni ilikuwa Lang'ata wakati alikuwa MP wa Kibra, si ndio? Huko Lang'ata. Na walikuwa wamempigia kura mundu humundu. Kuna mtu anaanza yao yote ni yake. Akichange chama anatoka Ford Kenya anaenda NDP, ana resign, anakuja kwao, wanampa zote. Wakampa zote Tinga, wanamuita Tinga saa hiyo, maana alama yake ni tinga tinga. So wala mjui hapo ndio Tinga ilitokea jina. So unajua kule baba ilitokea baba waili wa wakaanza kumsomea mambo. Hey, jina baba ikaingia. Sasa Tinga anapigiwa na watu wa Kibera, anamalizana na wao. Akimaliza, wakishampigia kura, anaingia gari yake ya kifahari, anaenda Kibera ya juu, anaenda Karen, anaenda Karen kama MP wa Kibera. Look at the mismatch. Hivyo ndivyo politicians wanataka ukae. Wao ukishawapa kura uishie hapo kwa karumu kako kananyeshewa, watakuambia wanakujengea manyumba na wanapatia wanao, si wewe. Kwa nini wakupe? Na kama watakaa wanakupa ni kura. Hiyo lazima ishikanishwe na kura. So kuna vita. Uhuru alijenga affordable houses mpaka pale Ngara, si alijenga affordable houses? Alikuwa na hiyo affordable housing. Hatuongei hizo ziko wapi, zile sisi tunakujengea, maana ni kura, si nyumba, ni kura.
Zile sisi tunajenga ndio tunaongea. Huyu ndugu amekufa, alikuwa PS wakati wa hiyo serikali, ndiye amezikwa juzi, anaitwa nani? And Uhuru goes to the funeral and sema he is not being recognized for affordable housing, maana kuna delivery aliwacha. Siasa ni kura, hatutangojea, hatutangojea. Hebu sema ninatoka Lodebar. Wafalme wakaangi wapi? Lodebar. Sasa watu wa Kibera, hii ndio namalizia. Hawa watu wa Kibera wakachange jina, wakaanza kuita hapa Karen. So Raila anaishingi hapa Karen na sisi tunaishi Lower. So wanajifariji in their mind. Sasa wao wako Karen. Kibera ni Karen. Hata ukichange hivyo it remained Kibra. Hata sasa ni Kibra. The biggest slum in Africa. Bado iko tu hivyo. Hiyo status never changed. Na nilikuwa naonyesha the kings, the person you vote for, huyo Raila, there is no way alikomboa nyumba hapo. Maana kings don't live hapo. If you wanted to take hiyo example, kuna maeneo Lodebar haikuwa huyu mtu akakuja. Hebu thank God alikuja. Shida yako unakataanga kukuja. Tell your neighbor tunaenda. Mfalme wa wafalme ametumana tuende, muite, wacha akuje, mlete. Alafu wewe unasema wajua hii ndiyo maisha tuna sisi na familia yetu sisi. Sasa kijana mwingine aliniambia kamshahara kangu ka 10,000 na mi nataka gari, lakini kamshahara kangu ka 10,000 napenda gari. Nikamwambia gari haitokangi kwa kamshahara. Hao watu unaona wanaendesha magari wako na gari ya bilioni 10, lakini mshahara ni 100,000. So mko tu kwa same level. Ye, wewe unataka labda ka 300, 400 na mshahara ni 10,000. Mimi nitawahi kuendesha, nikiendesha, sikiza, unakataa, unakatalia Lodebar. Maneno yako inadhihirisha utaki kutoka. Acha nisaidie vijana, kila mtu anaweza toka Lodebar na itokange. Mtu huyu hakupanga, hakujua anaweza ishi Jerusalem kwa ikulu, hakujua. Alipoamka alikaa maisha ya Lodebar mpaka wakati mtu David alisema muite, ndiye alikuja anasema mfalme anakuita. Vile nimekuja nikwambie, tunahama Lodebar, tunaishi kings, tunaishi kama priest, na mtu aseme amen. Hatutaenda na maserikali, hatutaenda na vile watu wa kwenu waliishi, historia za Lodebar za kwenu tumevunja kuanzia saa hii. And God shift you. Mungu akutoe hata kama ungeweza kujitoa. Sijui huyu kiwete alikujaje. He is crippled bado. Inasemekana he came, akakuja anajikokota, miguu imelemaa, lakini anaenda. Haleluya! Hata kama unachuchumaa, enda tu, mfalme amekuita, enda. Ninaona akivuruta, sijui alikuwa anaenda na magoti, lakini anaenda. Lodebar, umetoka unaenda wapi wewe? Wewe unadanganywa, wanakudanganya, ni pesa zako wanataka kukukoni. Anasema mi sijui, wacha nifike huko kwanza nione kama ni koni hii ni koni. Nikaenda, akaenda, akafika, na bado ni kiwete. Akaingia kwa mfalme. Mtu hapo ndio ana belong. You are a king, you are a priest, that's where you belong. Sasa akakuja akakikokota akafika. Daudi akamuuliza vile Mungu anauliza, anataka umkonfamie baraka yako haiwezi enda kwa mwingine. Aliambiwa Mephibosheth, kuna mmoja, hakuna wawili, kuna mmoja. Baraka yako haiwezi enda kwake. Hata wivu, mtu wa wivu ni mjinga, Hajui nguvu za Mungu. Haleluya! Wivu ya nini? Inatakiwa ikutie moto. Kama Mungu alipatia yeye, yangu pia itakuja. Kama watu wanajenganga magorofa na hii uchumi iko ngumu hivi, hata mimi nitajenga as long as bado niko hai. Haleluya! Kuna mmoja so alipofika, we have to identify, we have to be sure this is the one, ndio baraka ya mwingine isiende kwa mwingine. Akauliza, wewe ndiye Mephibosheth? Hebu sema Mephibosheth. So shout. Ona, nasikia wengine wakisema Mephibosheth. Mephibosheth. Amefika akasema mimi ndiye. Daudi akamwambia kuanzia leo, hebu sema kuanzia leo. A shift begins now. Kuanzia leo. Kumbe hautarudi, hautarudi, hautarudi Lodeba, hautarudi. Umefika mahali you belong. Leo tunakuleta where you belong. You are a king, you are a priest, you don't belong hapo unaishi. Kama kuna kitu akionyeshi kingship na priesthood, hama, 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 hama kimawazo. Ibaki mwili iko hapo, lakini nilihama. Mtu aseme amen. Maisha ya kupungukiwa pungukiwa fedha, nilihama. Yesu, mfuko haina, lakini hama, hama in your attitude, hama in your faith, hama before uhame. Bwana asifiwe. Waisraeli walihama kabla Musa na Farao awaachilie. Walihama ile siku Musa alikuwa anachunga kondoo, akawa anachunga kwa kichaka. Mungu akashuka hapo na kichaka kinachomeka na kiishi. Mungu akashuka akamwambia, nimesikia kilio cha watu wangu, nimekuja kuwakomboa. Ukombozi ulianza na hiyo maneno, hapo ndio walianza kukombolewa. Farao akatae, Farao afanye vile anafanya, Mungu alishakuja akawakomboa. Ninaambia mtu leo kwa hii ibada.